Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Kinachojadiliwa sana baada ya michezo ya leo ni goli ambalo Polisi Tanzania wamekataliwa dhidi ya Yanga, ukiachilia mbali matokeo yenyewe na mchezo. Wewe tulikuwa tunatazama wote mchezo ya haya, ni goli sio goli?
Ni goli lilikuwa kiukweli. Ilikuwa ni cross imepigwa ikaenda kukutana na Mateo Anton ambaye alikuwa yuko karibu na beki wa Yanga Jafari Mohamed, lakini Mateo akaruka juu zaidi kuliko Jafari, kwa sababu ukiangalia kukutana kwao hakuna namna yoyote ambayo Mateo Anton labda eti alitumia mikono au kitu gani.
Lilikuwa ni goli.
Ameruka juu lakini alimzidi Jafari kwa kuruka, akaenda kuweka kambani, lakini inaonekana mwamuzi wa pembeni yeye mashaka yake na alihisi kwamba pengine Mateo Anton alimchezea vibaya Jafari kabla ya kufunga goli, lakini kwa maoni yangu mimi ni goli la halali lilikuwa.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa timu zote mbili.
Ya hakika ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini Yanga bado naona nao wana struggle hasa katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia kwa siku za karibuni, moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikikabili sana Yanga ni namna ya kufunga magoli. Unaona michezo mfululizo ambayo wamekuwa wakitoa sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City, sare ya suluhu ile tasa kabisa dhidi ya Prisons, leo tena sare ya goli 1-1. Unaona ni wastani wa chini sana wa kufunga kwa timu kubwa ambayo ina malengo makubwa katika ligi. Unaona kwamba kumekuwa kuna uhaba wa ufungaji wa magoli, na inawezekana changamoto ni nani ambaye anastahili zaidi kuwa center forward ambaye ataongoza mashambulizi kwenye klabu ya Yanga. Top scorer ni David Molinga, lakini mechi ya leo hakuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Badala yake nafasi ya mshambuliaji wa kati alianza Tariq Seif ambaye na yeye kwa mwanzo wake sio mbaya, lakini niliona mechi iliyopita alikuwa kama amebadilishiwa position hivi, leo amerejea katika nafasi yake akaweza kufunga. Kwa hiyo kumekuwa inahitaji muendelezo kidogo wa ili eneo kupatikana mchezaji ambaye atakuwa akitumika zaidi yeye kuliko wengine. Inawezekana ikasaidia kutengeneza urahisi wa kutengeneza partnership ama maelewano baina ya huyo mshambuliaji atakayekuwepo na wachezaji wanaotokea pembeni wakina Morrison ambao wamekuwa wakifanya vizuri, wanajaribu kutengeneza mazingira ya nafasi za ufungaji wa magoli, lakini bado kunaonekana kuna changamoto ya namna hiyo kwa upande wa Yanga.
Kwa maana hiyo ni kwamba hata wakati kuna muda itabidi tuseme tu kwamba sasa wamejiondoa rasmi kwenye mbio za ubingwa, na inabidi tuanze sasa, wakati huu ambao matokeo yameendelea kuwa mabaya kwenye michezo mitatu mfululizo. Sio mabaya kwa maana ya kupoteza, lakini kupoteza pointi karibia 6 kwenye michezo mitatu ni matokeo mabaya.
Kwa hesabu za point, unajua Priska, kwa hesabu za point ambazo ndio zina nafasi ya kuamua nani awe nani katika ligi, zina nafasi ya kuamua huo ubingwa. Ni ngumu kusema Yanga hawapo kwenye mbio za ubingwa wakati hesabu inawaruhusu kuwa mabingwa. Lakini ukitazama sasa, ukaenda kwenye uhalisia, mwenendo wa timu ambayo inaongoza ligi ukiutazama namna ulivyo na mwenendo wa wao ambao wanaonekana wamezidiwa idadi kubwa ya pointi, hapo ndipo ambapo labda unaweza ukasema kwamba Yanga nafasi yao ya kutoa ubingwa ni ndogo. Sio haipo, ila ni ndogo sana inaonekana kiukweli.
Sawa, tutapitia pia ujumbe wako kama ulifanikiwa kutazama michezo mbalimbali ya ligi hiyo ambayo imechezwa. Simba mchezo wao umemalizika muda mfupi kabla sisi kuingia hapa studio. Pointi 3 zingine kwa mara nyingine, goli la penati la Meddie Kagere linawapa ushindi Simba, ushindi muhimu kwa sababu kinachohitajika hapa ni pointi 3, licha kwamba wameshinda kwa idadi ya mabao mangapi. Wanaendelea kujiweka kwenye nafasi salama zaidi ya kutokuwa na pressure wakati ambao kama Yanga akianza kupata matokeo.
Kabisa. Na ukiangalia kwa mchezo ulivyokwenda na huo ushindi wa goli moja ambao uliopatikana, inaweza ikawa kama ni vitu ambavyo havifanani hivi. Yani Simba walikuwa wanaonekana ni wakali sana kwenye kushambulia. Walijaribu sana kutengeneza mikakati, lakini bado pia lazima tuwape credit Kagera Walionyesha ugumu. Juma Nyoso alikuwa anajaribu kuonyesha uzoefu wake, namna ambavyo anajaribu kuorganize wenzake na kuwafanya wawe wagumu. Hawakukubali kuruhusu yale mazingira ya nafasi rahisi kwa Simba za kuweza kufunga, lakini kiukweli walicheza vizuri sana Simba, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hayakuwa magoli mengi, lakini muhimu zaidi ni point 3 na zimeweza kupatikana. Kwa hiyo safari yao bado inaonekana iko vizuri.
Kwenye ujumbe mfupi hapa kuhusiana na michezo ambayo imechezwa leo, huyu hapa anaitwa Kigarula Junior anasema kwenye maandishi sema Simba ilivyocheza leo kum kum, amerudia ile kauli ya msemaji wao Mole Junior ameandika, anasema mchezaji Luis na Francis Kahata wanastahili kupewa heshima ya uchezaji bora kwenye man of the match kwangu mimi kwenye mchezo wake, kwenye mchezo wa hii leo. Yeye ameandika maoni yake hayo. Shangwe Manzi au Shangwe dereva bajaji kutoka Masasi anasema aya, sawa. Baraka Mbaraka naye pia ameniandikia ujumbe wake hapo, anaipongeza timu yake kwa ushindi. Wakati Ezekiel Njau pia amesema kama Van Damme ama Bruce Lee ndivyo ambavyo Simba inacheza wakati huu. Wakati official Pasco Ikuo amesema kuwa kiasi fulani waamuzi wameanza kujitahidi kupunguza kelele za mashabiki, isipokuwa kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo
Goli la Mateo.
sawa. Jumbe mbili zingine za mwisho kabla ya kwenda kutazama taarifa nyingine. Hapa naona kuna mtu anaitwa Willy Wambura anasema chama la wana biashara safi sana kwa kukaza ugenini. Wakati Hussein Chuji amesema kiukweli Simba wamenikosha sana hii leo, ameandika hivyo. Mudi Bingwa anasema hakika walistahili kipigo Kagera Sugar kwa namna ambavyo Simba wamecheza hii leo, lakini ushindi wa goli moja si haba, timu inahitaji pointi tatu muhimu kupata ushindi wa bao 1-0, bao la Simba likifungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty. Ligi hiyo itaendelea tena kesho kwa michezo mitatu, ambapo mkoani Mtwara Ndanda itawalika Azam FC, mkoani Mbeya Tanzania Prison watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, mkoani Mwanza Alliance FC itawalika timu ya Mwadui FC. Michezo yote hii itachezwa saa 10 alasiri siku ya kesho. Nilikuwa nazungumzia hapa Njenge, unastuka goli la Lipuli dhidi ya Mbeya City. Unasikia amefungwa Deogratias Munishi Dida, ukastuka amefungaje? Walipata penalti. Penalti ambayo walimwachia Dida akaenda kuipiga na kuipatia timu hiyo bao moja kati ya yale mabao 2-1 ambao wameshinda leo.
Sawa.
Ligi imechezwa michezo takriban 7, lakini nadhani ukitazama kwenye sawa, tutapitia pia ujumbe wako kama ulifanikiwa kutazama michezo mbalimbali ya ligi hiyo ambayo imechezwa. Simba mchezo wao umemalizika muda mfupi kabla sisi kuingia hapa studio. Pointi tatu zingine kwa mara nyingine, goli la penati la Meddie Kagere linawapa ushindi Simba, ushindi muhimu kwa sababu kinachohitajika hapa ni pointi tatu, licha kwamba wameshinda kwa idadi ya mabao mangapi. Wanaendelea kujiweka kwenye nafasi salama zaidi ya kutokuwa na pressure wakati ambao kama Yanga akianza kupata matokeo.
Kabisa. Na ukiangalia kwa mchezo ulivyokwenda na huo ushindi wa goli moja ambao uliopatikana, inaweza ikawa kama ni vitu ambavyo havifanani hivi. Yani Simba walikuwa wanaonekana ni wakali sana kwenye kushambulia. Walijaribu sana kutengeneza mikakati, lakini bado pia lazima tuwape credit Kagera walionyesha ugumu. Juma Nyoso alikuwa anajaribu kuonyesha uzoefu wake, namna ambavyo anajaribu kuorganize wenzake na kuwafanya wawe wagumu. Hawakukubali kuruhusu yale mazingira ya nafasi rahisi kwa Simba za kuweza kufunga, lakini kiukweli walicheza vizuri sana Simba, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hayakuwa magoli mengi, lakini muhimu zaidi ni point 3 na zimeweza kupatikana. Kwa hiyo safari yao bado inaonekana iko vizuri.
Kwenye ujumbe mfupi hapa kuhusiana na michezo ambayo imechezwa leo, huyu hapa anaitwa Kigarula Junior anasema kwenye maandishi sema Simba ilivyocheza leo kum kum, amerudia ile kauli ya msemaji wao Mole Junior ameandika, anasema mchezaji Luis na Francis Kahata wanastahili kupewa heshima ya uchezaji bora kwenye man of the match kwangu mimi kwenye mchezo wake, kwenye mchezo wa hii leo. Yeye ameandika maoni yake hayo. Shangwe Manzi au Shangwe dereva bajaji kutoka Masasi anasema aya, sawa. Baraka Mbaraka naye pia ameniandikia ujumbe wake hapo, anaipongeza timu yake kwa ushindi. Wakati Ezekiel Njau pia Amesema kama Van Damme ama Bruce Lee ndivyo ambavyo Simba inacheza wakati huu. Wakati official Pasco Ikuo amesema kwa kiasi fulani waamuzi wameanza kujitahidi kupunguza kelele za mashabiki, isipokuwa kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo
Goli la Mateo.
Sawa. Jumbe mbili zingine za mwisho kabla ya kwenda kutazama taarifa nyingine. Hapa naona kuna mtu anaitwa Willy Wambura anasema chama la wana biashara safi sana kwa kukaza ugenini. Wakati Hussein Chuji amesema kiukweli Simba wamenikosha sana hii leo, ameandika hivyo. Mudi Bingwa anasema hakika walistahili kipigo Kagera Sugar kwa namna ambavyo Simba wamecheza hii leo, lakini ushindi wa goli moja si haba, timu inahitaji pointi tatu muhimu kupata ushindi wa bao 1-0, bao la Simba likifungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty. Ligi hiyo itaendelea tena kesho kwa michezo mitatu ambapo mkoani Mtwara Ndanda itawalika Azam FC, mkoani Mbeya Tanzania Prison watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, mkoani Mwanza Alliance FC itawalika timu ya Mwadui FC. Michezo yote hii itachezwa saa 10 alasiri siku ya kesho. Nilikuwa nazungumzia hapa Njenge, unastuka goli la Lipuli dhidi ya Mbeya City. Unasikia amefungwa Deogratias Munishi Dida, ukastuka amefungaje? Walipata penalti. Penalti ambayo walimwachia Dida akaenda kuipiga na kuipatia timu hiyo bao moja kati ya yale mabao 2-1 ambao wameshinda leo.
Sawa.
Ligi imechezwa michezo takriban 7, lakini nadhani ukitazama kwenye